Mimi Zuchu nilikuwa na mahusiano naye ya muda mrefu sana, so hata kabla hajaingia WCB. So baada ya kuingia WCB ndo mahusiano yakaanza kufa taratibu. Alikufa taratibu na hakuna aliyemtamkia mwenzake kwamba "Ah, it's over, it's over." Basi tu mimi kama mwanaume niliona Zuchu yuko busy, sometimes unatuma text atumi. Zuchu alikuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa siku mbili hajaja kwangu, hatuwezi kukaa wiki hatujakutana, unajua vitu kama hivyo. Hata ikitokea maswala mimi niko kazi mwezi mzima, itakuwa zile message za I miss you, I love you, unakuja lini na vitu kama hivyo. So baada ya kuingia WCB mahusiano yaliendelea, kasi ikaendelea kupungua taratibu. So mimi ni mtu mzima, lakini pia mimi ni mtu ambaye nimepita kwenye mahusiano tofauti tofauti na uelewa mkubwa. So nilivyoona ile kasi inapungua, nikaona nikajiongeza kwamba okay, tayari kuna maisha mengine.
Kwa hiyo sasa hivi wewe na ex girlfriend wako Zuhura Zuchu simu haziiti kabisa?
Aziti, tumebaki tuna chati tu kawaida, tumebaki tuna chati tu kawaida. Ana kazi yake, anataka kutoa video, audio, cover, atanitumia kama kushare, nimsaidie kushare na vitu kama hivyo, na mimi nina kazi yangu nataka kutoa, nitamtumia. Hashare, it's okay. Akinitumia mimi nisiposhare it's okay, lakini tunawasiliana sometimes. Ana view status zangu na view status zake.
Inakukata namna gani unavyoona mme mwenzio, mme mwenza wa kwako wewe Bwana Nasibu Abdul Nyange, Diamond Platnumz, Chibu Dangote anajibebisha kiasi kile, anadekezwa vile? Tumeona kwenye uzinduzi wa zile 4IP na nini, walikuwa wakienda sehemu, naona kabisa yale mahaba like watu wanagandana hivi, kuanzia Slipway Masaki tumeiona hiyo element pale, jamaa anafanya uzinduzi wa 4IP, tunaona juzi Mwanza pale, ndo hiyo umetoka kuiongelea hapa kwa hisia. Inakuwa inakukata kiasi gani unapoona vile vitu ambavyo maybe Zuchu alikuwa anavitoa kwako wewe, ulikuwa unadekezwa wewe, alafu leo anadekezwa Nasibu Abdul?
Kwanza hainiumi, hainiumi kwa sababu binafsi, to be honest, kwenye moyo wangu nimeshamfuta Zuchu kwenye swala la mahusiano long time ago, na mimi nipo kwenye mahusiano ambayo yako very serious, na huyu mtu ambaye nipo kwenye mahusiano naye nimepeleka mpaka barua kwao ya posa. Kwa that means mimi nipo kwenye mahusiano mengine na focus na familia yangu, na focus na mahusiano yangu, na focus na ndoa yangu, nafanya arrangement ya ndoa yangu, so sitikisiki hata kidogo.
Ulivyosikia tarehe, ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili kwenye ile mahaba ndindindi, watu wanasema Zuchu anaenda kuvalishwa pete na Nasibu. Loai kushtuka hivi kuona kama sasa huyu jamaa ndo anakuwa serious kiasi hichi, anaenda kuchukua kabisa mazima, kwa sababu anasemaga hawala hana talaka. So labda unakaaga unasema ipo siku tu, kwa sababu Nasibu amezoea kuwachezea, atamwacha huyu mtoto afu mimi nitarudi kupambania kombe langu.
Sasa siri namba moja ya kwangu mimi, huwa sina tabia ya kurudi kwa ex wangu, sina tabia ya kurudi kwa ex wangu, sina kabisa, sababu huwa naamini mapenzi yakifa yamekufa. Ukirudi unaenda tu labda kukumbushia au nini, lakini there's no love there. Kwa hiyo mi huwa siamini kwenye kumrudia ex wangu, nikimfuta nimemfuta. So hata kesho akiachwa na Mondi siwezi kurudiana naye, hata akiwa free agent, hana mahusiano na nini, yuko free, siwezi kurudiana naye, siwezi.
Kipindi kile unalia sana kwenye mitandao huko, kwenye media na vitu kama hivyo, hakuna watu ambao labda walikuwa wanakuataki, labda familia upande wako, management ya Zuchu, labda uko bana, huyu keshakuwa msanii sasa hivi yuko kwenye lebo, hivi vitu unakuwa unaua brand yake na vitu kama hivyo, yani ukupata usumbufu wa namna hiyo?
Sikupata usumbufu kwa sababu timu nzima WCB inafahamu kwamba mimi na Zuchu tulikuwa na mahusiano. Hata mameneja wake wanafahamu kwamba mimi na Zuchu tuko na mahusiano. Mama yake Khadija Kopa anafahamu kwa sababu kwao nilikuwa naenda, natembea na tunapiga story. You understand? Zuchu alikuwa anakuja kwetu sisi, anatembea, familia yangu inamfahamu vizuri. Yaani Zuchu anafahamiana na dada zangu vizuri sana. Wanaoitana mawifi mawifi. Ilikuwa hivyo. So Mimi nilikuwa nafahamiana na familia yake na yeye alikuwa anafahamiana na familia yetu. Ni watu ambao tulikuwa tuna focus ndoa hapo baadaye, na mahusiano yetu yalikuwa yako very serious. So si Wasafi wangeweza kunishambulia. Unawezaje kumshambulia mtu ambaye alikuwa anasema kitu ambacho ni cha haki? Huwezi kumshambulia. Diamond anafahamu. Timu nzima ya WCB inafahamu kwamba mimi nilikuwa na mahusiano na Zuchu. Wanafahamu. Sasa wanawezaje kunishambulia? Wangeweza kunishambulia kama wangekuwa ninachokisema hakina uhakika na kina uongo ndani yake. Lakini walikuwa wanafahamu kwamba Pimbi anachokiongea ni kitu ambacho kina haki. Na ndio maana unaweza usimuone Zuchu mpaka kesho, hawezi kuja akaniataki mimi. Hawezi kuja mitandaoni akanijibu ovyo. She respect me a lot. Mahusiano yamevunjika, basi heshima inaendelea.
Pale unavyokuaga unambomoa labda Harmonize kwenye interview na vitu kama hivyo, hujawahi kupata ujumbe wowote kutoka kwake au hamjawahi kukutana sehemu yoyote labda akawa ah bana jamaa, yani akaonesha kama kukumind hivi?
Hamu hajawahi kunimind. Mara ya mwisho mimi na Hamu kukutana ilikuwa ni kwenye video yake ya Uno. Ya, ilikuwa ni kwenye video ya Uno, na unajua mimi niliparticipate kwenye video ya Uno. Yaani nilihusika kwenye video ya Uno. Lakini vipande vyangu Hamo alivikata pamoja na Hanscana mara baada ya kubaini kwamba mimi nina vinasaba na WCB. Yaani aliona kama mimi ni team WCB. Kwa wakakata vipande vyangu. Hata ukiingia kwenye akaunti ya Hamo, tafuta ile promo aliyoshuti usiku kwa ajili ya kurelease video yake ya Uno, utaniona mimi niko na Hamo mle ndani katika ile promo. So baadaye, kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwa natoa comment na ujiwa naongea, so baada ya kuongea na kusifia kwa Diamond Platnumz alichokifanya, by that time Hamo alihisi mimi ni team WCB. Kwa hiyo alikata vile vipande vyangu, aliondoa. So it's okay.
Katika ile video ya Uno wewe ulikuwa umeparticipate katika namna gani? Yaani ulihusika vipi pale?
Mimi ni comedian. Kwa hiyo kuna vipande vya comedy ambavyo nilikuwa nimeandaliwa na Hanscana na yeye mwenyewe Hamo, na tulikuwa tuko wote location na tulifanya kwa pamoja. Kwa hiyo niliplay part yangu as comedian kama ambavyo unaona Hamo huwa mara nyingi anamchukua Idris Cooper, sometimes anamchukua Mboto. Kwa hiyo na mimi niliparticipate as comedian. Kwa hiyo wakakata vipande vyangu.
Mpaka mnafika location, mnashuti, mnafanya hivi. So far kuna makubaliano ambayo mlikuwa mmekubaliana. Alikuwa ashakulipa au baada ya kukata vile na malipo akachimba nayo pia?
Nilikuwa nishapata advance. Malipo yalobakia sikuweza kumaliziwa, na mimi niliweza kubullshit tu. Sikutaka ugomvi, sikutaka kwanza kuvutana kwamba hela yangu mbona mjamaliza sijui nini, kwa sababu hata kama mimi kazi hawajaiposti au nini, lakini mimi kazi yangu nishaifanya. Kwa hiyo alistahili kumalizia malipo yangu yote, lakini mimi sikutaka mvutano. Kwa nini nianze kumwaibisha mtu hujanilipa sijui nilipe? Hapana.
Watu wanasema Hamu anapomfanyisha mtu kazi anakuaga kwanza hatoi hela kabisa, watu wanasema hivyo. Na wewe hapo umesema ulikuwa ushavuta advance. Kwa hiyo hawa wanaosema kwamba jamaa hatoagi hela kabisa wanakuwa wanampakazia tu ni kwamba jamaa na mipunga anatoa.
Hamna. Inawezekana anavyofanya kazi na Mr. Pimbi kwa sababu ya misingi yangu mimi ya kazi ikawa ni misingi na watu wengine tofauti, na ikawa ni tofauti na misingi ya watu wengine. Ukifanya kazi na Mr. Pimbi kwanza utaweka advance pale ndo nije kufanya kazi yako. Umeelewa? Utaandaa usafiri, utafanya kila kitu ndo nije nifanye kazi yako. Labda wengine hawakuweka misingi ya advance kwanza ndo waweze kufanya kazi. So mimi nilipata advance yangu kwanza before hata sijatoka nyumbani kwangu. Ndo nikajua kunyanyuka, wakaleta usafiri, nikatoka nikaenda location. Ile video tumeishutia pale Shekilango pale kwenye yale majengo ya Shekilango yale. So